Hello ladies and gentlemen, beautiful time, nice day, mtazamaji wa Msisi Online Media TV. Much respect kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia all social media platform, Instagram, Facebook, TikTok, pala YouTube. Don't forget kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. I go by the name Mjuja Alemo Kirmakiaru Boy, and big news, big story kwenye industry ya entertainment right now today ni baada ya lebo ya King Music rasmi msanii wao wa kike anayefahamika kwa jina la Mutima all the way from Rwanda kutua rasmi katika nchi ya Tanzania katika jiji la Dar es Salaam katika viwanja vya Julius Nyerere International Airport. Msanii huyo all the way from Rwanda ameweza kutua rasmi kwa upendo bashasha sana. King Music waliweza kumpokea kwa maua. As you know, ukarimu ni sehemu ya Watanzania. Msanii huyo ambaye ameweza kuachia kibao chake kipya ambacho ameshirikiana na King Kiba ambacho kinafahamika kwa jina la King'ang'anizi. Msanii huyo anaenda kuwa msanii wa kwanza wa kike ndani ya lebo ya King Music. As we know, pisi za Kirwanda kwenye uzuri, when it comes to beautiful ladies all the way from East Africa, huwezi waache wa Rwanda, na pisi hiyo ina rangi fulani ya melanin color. I don't know, lakini kikubwa zaidi ni mziki wetu wa Tanzania unazidi kucross the border every day, every time. Watanzania tumekuwa moja kati ya sehemu ya mziki wa East Africa kutanuka sana, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakitegemei. Right now wasanii wa Tanzania wanaweza kumiliki wasanii kutoka outside the country, ambacho kitu ni kikubwa sana, kwa sababu ni maendeleo ya industry ya Bongo Flava, ni maendeleo ya mapambano ya wasanii wetu. Kikubwa zaidi ni baada ya wasanii wengi sana wa kike kuwa na sintofahamu, why not King Kiba hajachukua msanii kutoka Tanzania? I don't know, hayo ni mambo yake yeye mwenyewe. King Kiba anajua why hajachukua msanii wa kike kutoka Tanzania, na hapa Tanzania tuna wasanii wengi sana wenye vipaji wa kike, lakini unajua mziki ni biashara. When it comes to business, mzee baba, tunaangalia interest and benefit, you understand? Yeah, that is big. Baada ya msanii huyo kutua katika International Airport ya Julius Nyerere, unajua Watanzania when it come kwenye ukarimu, hospitality, Tanzania ndo nyumbani. Unajua King Kiba akampokea na maflower fulani mekundu, you understand, kings wote walikuwepo pale. And kikubwa zaidi ambacho Alikiba aliweza kukiandika kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba the arrival of a queen, you understand, picha fulani kubwa hivi, Mutima dada all the way from Rwanda akionekana ameshika ua, alafu upande wake wa kulia yupo Abdu Kiba, you understand, alafu King amekaa katikati, you know that. Ehe. Na kitu kingine kikubwa ambacho walikiandika ni baada ya kuandika maneno kama haya: karibu Mutima wangu, karibu ufalme, karibu King Music Record, karibu Tanzania. And mimi nachoona ni kwamba wasanii wa kike wa Tanzania wana kitu kikubwa sana cha kujifunza, kuweza kufanya mziki wao uweze kusound sana international. Ifikie hatua hata sisi wasanii wetu wa kike waweze kufasi za kuweza kusajiliwa kwenye lebo zingine kutoka nchi zingine, you understand, eh? Unasajiliwa kutoka lebo ya Kenya, unasajiliwa kutoka lebo ya Nigeria, kitu ambacho ni kikubwa sana wakikifanya hivyo ni baada ya wao wenyewe kuamua kusound international. And I don't know what your comment kwenye hichi ambacho kimetokea baada ya King Music kuweza kumtambulisha msanii wao wa kike. Sasa najua comment nyingi sana, ushindani lazima utakuwepo, you understand, pande mbili lazima ziwepo ili game ichangamke, na wengine wataenda kushindanisha nje ya mziki. Kuna watu najua washaanza kusema huyu na huyu nani mzuri, huyu na huyu, huyu na huyu nani ana shape, you understand. Lakini everything ni kitu poa sana, lakini kikubwa zaidi tuelewe kwamba mziki unahitaji ushindani ili mziki uweze kukua sana. Much respect sana kwa King Kiba kwa kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania outside the country. Ni kitu kikubwa sana, and mimi I wish all the best kwa Mutima, kazi zionekane, kazi zifanyike ili tuzidi kufurahi East Africa, tuweze kukimbiza Africa nzima, you understand. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kirmakaro Boy. Don't forget kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, and make sure una tell your friend and your friend kusubscribe Msisi Media TV, kwa sababu we are the one, we run the city right now, we run the country, you understand. Mada mada out here.